Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hivyo najua tunaweza tukawa tunazunguka we kumtafuta mwanamke ambaye Diamond anahitaji kumwoa, kumbe yupo tu karibu, tunaacha kumtaja.
Of course.
Eh?
Mwenyewe shaanza kulishtukia hili swala hili. Yaani unaona sasa hivi unaanza kuwa na kigumizi. Huenda labda tunasumbuka ni nani, ni Zuchu, Jihadi.
Alafu unajua iko hivi. Yaani kama star au mtu yoyote tu hata kwenye familia yenu.
Yeah.
Labda akiwa na mademu wengi alafu akasema nataka kuoa. Mnaweza mkataja wengine wote mnawastukia, kumbe mnaowastukia sio yule ambaye mumstukii.
Sio. Amuongee, yani hata muongelei. Ndo anachukuliwa.
Kumbe ndiye. Unaona?
Sasa mambo yanazidi kuwa ya moto sasa.
Mambo yanazidi kuwa ya moto bwana kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz bwana ameonekana kwa sasa hivi anazidi kuwachanganya watu.
Yupo sehemu gani?
Na kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba Diamond anataka kuwa sawa na wanawake zake wote ambao wana watoto, yani wale baby mama wake wote.
Yeah.
Awe nao sawa, yani anajitahidi kwamba awe nao sawa wote. Alafu hata akisha kuja kuoa isipatikane lawama.
Yeah. Kweli nataka yani wote aweke peace.
Hivyo ni nzuri au mbaya?
Yeah, hiyo ni nzuri. Na hiyo ni
Sio kwamba ukae nao mbali ili hata ukioa yani
Yaani kwa kidogo unajua bana ndo wanasema unaweza kujikuta unaleta matatizo zaidi. Ndio maana pia anaweza kaoa mwanamke afu wale ndo akaanza kuibua makesi, hajali watoto afanyeje. Lakini kama sivyo atajitahidi kuwaweka karibu, anapiga no story, anaenda kuwatembea, anafanyeje. Huenda ni hawa ambao tunaongelea kwamba ataoa nani, kwa sababu hatujui. Unajua hatufahamu sana nani atakayemuoa.
Kweli.
Japo anasema kwamba kuna nani, si huyu anakuja, hapana. Hatuna uhakika. Huenda ndo hawa hawa maex wake, mmoja wapo akatokea, akaolewa.
Ambao sasa hivi anajitahidi kuwa nao sawa.
Ya, anajitahidi kuwa nao sawa. Tunaona sasa hivi Zari fresh mambo, watoto wanakuwa nao. Lakini sasa hivi wanasuka, sijaona wakina Tiffah anapost picha mara video anaongea.
Sasa zawadi kila siku ndugu yangu kweli? Zawadi ndio kila siku? Hamna bwana, mara moja kwa mwezi.
Ile kuongea basi, unacheki kama siku zile Tiffah Dada yake, alafu naye ana majukumu yake.
Hayuko busy, si harusi ya dada yake.
Sasa kijana Salamu SK anakuambia, alikuwa live juzi anasema kwamba mpaka sasa tunavyoongea hivi Diamond
Ilikuwa saa 7 za usiku.
Diamond yuko studio anafanya kazi.
Saa 7 za usiku? Wewe umelala.
Kwamba mpaka tunapo
Uko kwenye kifua cha mtu mwenzako yuko studio.
Anafanya kazi. Alafu jamaa akija kutoa madola, unaanza kuona wivu.
Yani wewe uko kwenye kifua cha mtu mwenzako yuko studio.
Hela. Anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Hao jamaa anafanya kazi kiukweli.
Na kwa sio poa. Hai bwana, moja kati ya story ambayo ina trend na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto. Design kama kwa sasa hivi bwana wameweza kuibuka na gumzo jingine. Tunafahamu kabisa kwamba kwenye ile siku ya I Am Zuchu, asante nashukuru, pale Mlimani City, Diamond Platnumz aliweza kuhojiwa na kusema kwamba yeye bwana kavishwa na Hamisa Mobetto.
Mobetto.
Hamisa Mobetto kwenye nanili yake ya Mobetto Stylish.
Yeah, okay.
Sasa leo tena bwana Diamond Platnumz ameamua kututonya kwamba hata siku ile, siku ya reception, siku ya harusi ya Esma Platnumz, siku ya Maroon, alikuwa pia amevalishwa na Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Diamond alivaa suti mbili.
Yeah.
Aliingia mara ya kwanza amevaa maruni, manake alikuwa amevaa maruni, ule mkoti pamoja na suruali.
Yeah.
Lakini baadaye akaja tena akabadilisha, akavua suruali akavaa rangi fulani kama nyeusi nyeusi na kuja na kataa pamoja na mkoti wa Wa maruni.
Maruni.
So haya mavazi yake ya mara ya pili, mtu ambaye alisimamia ni Hamisa Mobetto.
Yeah.
Na kweli alikuwa mpendeza bwana.
Pendeza sana ni yule mdada, yule mwanamzazi mwenzie anajitahidi sana. Naona si ameamua kusapotiana.
Kweli.
Kama anaamua kumsupport kwa sababu ni mzazi mwenzie, kwamba huyo kwa sababu kazi yake ni stylist nini ni one time.
Stylish, ni, wanamuita stylist.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo ameamua kumsupport ili aweze kupata chochote na yeye. Alafu unacheki kama siku zile alisema kwamba ile suti ya mara ya kwanza ile alomshonea ile siku ya I Am Zuchu ilikuwa ni ya gharama, ilikuwa ni ya gharama kawaida, lakini kwa sababu alikuwa ni Diamond ikabidi nimpige.
Pandishe bei.
Kutana namwambia hata 400,000 Diamond anatoa tu kwa sababu anajua unamlea, una mtoto wake.
Kwa hiyo hizo hela ni za, hizo hela anaenda kula pia mtoto wake.
Sasa hapa nashangaa tena. Unajua hadi Hamisa baada ya kuwa amepost na Isa alikuwa anawaza sana mbona Diamond hataki hata kutoa shukrani. Yaani baada ya Diamond kuandika hivi.
Sasa umesema Hamisa kabishi.
Baada kwenye Hamisa amechukua hii nani hii akaweka kwenye Insta story pale akapost kwamba Asante sana, si nini, unajua vitu kama vile kwamba amemvalisha Diamond, kwa hiyo naye akafurahia kwamba Diamond amenisupport, ameongea kama vile kwamba mimi ndo nimemvalisha. Kwa amejivunia na kakabidi akamweka Insta story.
E bwana, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kaweza kuposti picha kama ambavyo unaiona na kusema kwamba hakika ilikuwa ni siku ya faraja sana. Shukrani kwa vazi hili la pili kwa Mobetto Style. Anasema kwamba akamtagi pale Esma pamoja na Msizwa Wedding, EM Wedding, kwamba anasema ilikuwa ni siku ya faraja sana, na anasema shukrani kwa vazi hili la pili ni ya la kwanza haijulikani yani vazi hili la pili akiwa na maana kwamba mara ya kwanza aliingia na suti nyingine.
Kwa vazi hili la pili, la kwanza na Mlimani ni lile la Mlimani City. Okay. Basi mimi nikajua kwamba kwa vazi hili la pili maanake yani vazi la kuvalishwa alivalishwa Man City na Hamisa, na hii tena la pili.
Na pia ninyi labda ndio ilikuwa inamaanisha hivyo kwamba vazi la kwanza ni ile ya Mlimani City.
Mimi nikahisi hivyo.
Lakini hapa hivi mimi nahisi kwamba kwenye vazi hili la pili kwamba mara ya kwanza alikuwa ameingia na suti ambayo ni ya nyingine, na mara ya pili pia ameingia tena na suti nyingine.
Na suti nyingine. Okay. Okay.
Amevalishwa hiyo suti ambayo unamuona nayo hapo hivi, amevalishwa na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Naona hapa Esma Platnumz akaja akasema kwamba kaka mkuu nakupenda sana.
No. Unajua kuna dada mkuu na kaka mkuu. Dada.
Baada ya kuandika hivyo naona Esma Platnumz akaja akajibiwa hapa, na naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Leonard Jacobo
Okay.
9773 anasema kwamba Esma Platnumz kaka eti anasema ukiolewa au umeolewa kwa yali ukuwa na shida yoyote. Lo, kwanza ni aibu kubwa sana kwa Diamond Platnumz dada yake kuolewa kwa shida, maana wameolewa kilimbukeni sana, hata kama dini na ruhusu. Esma Platnumz kuolewa mke wa tatu. Eti na Simba anajisifu kaenda sehemu salama. Du, Kwindarini kaolewa mke wa pili. Uwi, shida tupu. Sema Simba, dada zako wangezeeka bila kuolewa, wameona bora tu waolewe hivyo hivyo, hata kama ni wake sita. Lakini Simba, hongera sana kwa kuozesha dada zako.
Wanaendelea wale wapiga majungu.
Hawa ni wapiga majungu.
Kwamba wanaolewa mke wa tatu, mke wa pili.
Lakini unajua sio poa, kwa sababu unakuta kuna wengine kuolewa ni kazi.
Ya wengi mno tunaona.
Duniani hapa mpaka uwe na wake saba ndo.
Unajua kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, alikuwa Bagamoyo, alikuwa ananiambia kwamba Bagamoyo pale bana, kile ikifika Ijumaa ukienda msikitini wanatangaza kwamba jamani, familia ya fulani binti yao wanatafuta mwanaume wa kuoa. Yaani baada ya swala kwa wanasema kwamba aisee, binti fulani kuna yaani maanake hamna mwanaume, amekaa nyumbani, ameshakosa mwanamke, ameshakosa mwanaume, yani yupo tu nyumbani mpaka umri unaenda.
Hiyo inaruhusiwa hiyo?
Kwa hiyo inafikia tu mpaka wanatangaza Ijumaa kila baada ya swala, wanasema familia ya binti fulani anahitaji kuolewa.
Wanamsaidia.
Kwa jamani, wale wanaume si nini, uje kweli mwanaume unakuwa na uwe na wewe, sio kwamba wale wanaume usikia kwa sababu anajitangaza, unataka ukapita tu ndio alafu pita zako hivi. Kwa hiyo dini utachapa viboko, maana kuzini utachapa viboko 100. Kwa hiyo sasa hapo kujichanganya, ila unaambiwa ni kwa sababu ya uhaba wa wanaume. Wanaume siku hizi hatuoi. Wanaume wengi siku hizi wanakuwa na malengo ya kwamba nikishapata tu mimi mtoto, mimi natulia kabisa.
Bas.
Asa mtoto unampataje na wewe mwanaume sasa kama unataka mtoto tu afu kwa ndio hata kama ukipata mwanaume ukaolewa mke wa tatu, wa nne, wa tano, fresh tunacheki kama mzee Laizer.
Unatulia. Wa nne, wa tano. Fresh.
Laizer ana wake wa nne lakini watoto 30, lakini unacheki jana tena kakabidhiwa bilioni 4.
Hey.
Unaona? Kwa maana yake anaweza ongeza hata wake 10.
Maana anaweza kuongeza huyu. Sasa unadhania ukiolewa kwa hizo takata.
Laizer wewe mwezi uliopita alipewa bilioni 7. Jana akapewa point saba.
Point saba.
Jana akapewa point bilioni nne, nane, point nane.
Nne point nne. Maana yake aseme na bilioni kama 10 na share.
Sasa bado hela zingine alikuwa nazo.
Bado tena
Anawaambia hivi tena tuvumiliane, naweza kaita lolo, naweza kaita zaidi ya hila hapa. Kwa hiyo tena hata mwezi ujao tena akaita tena jingine bilioni 10 tena. Unajua bana, hata ukikubali hata kuolewa mke wa 15 fresh. As long as unaishi fresh unakula maisha poa.
18. Yule mzee bwana kazibamba.
Yule mzee atakuwa yule mzee yule ni tajiri kwanza.
Katoboa.
Yule unajua anaweza yule B11 yani
Takiwa kwanza tukimsema hapo tumseme kwa heshima.
kwa Mheshimiwa Laizer bana ana bilioni 14. Mtu ana
Unaweza ukachezea selo sasa hivi tu.
shangaa watu wanatafuta wana afisa usalama. Tugeza wako wapi?
Ile ni hela.
Hiyo ni pesa sasa hivi. Ile B moja tu inakutesa. Yaani B moja unahangaika miaka yote.
Maisha yako yote.
Unafungwa miaka ambayo haijulikani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.